Na wasiwasi, na bado msimamo wetu wa serikali tutaendelea kuwapatia huduma ya chanjo kwa wale ambao wanahitaji kwa hiari, si kwa nguvu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar wakati akipokea stakabadhi ya msaada huo wa chanjo kutoka kwa balozi mdogo wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, Bwana Zhong Jishang. Mheshimiwa Hemed amesema chanjo hizo aina ya Sinovac zinategemewa kuwasili Zanzibar ndani ya muda mfupi baada ya kupokea stakabadhi hiyo, na mara tu baada ya kuwasili Zanzibar zitakabidhiwa kwa Wizara ya Afya ikiwa ndio wizara yenye dhamana ya masuala ya afya.
Nimepata fursa ya kukutana na balozi mdogo wa China na amekuja ili kuja kukabidhi msaada wa chanjo hizi za COVID-19, chanjo zipatazo 100,000. Zitakapofika watatukabidhi na tutaweza kuwakabidhi wenzetu wa Wizara ya Afya ili waendelee na utaratibu kama taratibu zilivyo, kwa sababu wao ndio sekta husika inayohusiana na masuala ya afya.
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itapokea chanjo hizo ikiwa ni katika juhudi za kujikinga na maradhi ya COVID-19 kwa lengo la kuwakinga wananchi wake kutokana na virusi vinavyosababisha maradhi hayo. Akizungumzia ubora wa chanjo hiyo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amehakikishia wananchi wa Zanzibar kuwa
Lakini kimsingi chanjo hizi ambazo wanazileta ni chanjo ambazo zimekuwa approved, zimethibitishwa na WHO. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, na bado msimamo wetu wa serikali tutaendelea kuwapatia huduma ya chanjo kwa wale ambao wanahitaji kwa hiari, si kwa nguvu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed ameendelea kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hasa katika sekta ya afya, akitolea mfano misaada mbalimbali inayotolewa na nchi hiyo katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Abdallah Mzee kwa upande wa Pemba. Amesema mashirikiano hayo yanaonyesha ukaribu na udugu kati ya nchi hizo mbili yaliyoasisiwa kwa muda mrefu sasa, ambapo hadi sasa China na Zanzibar zinashirikiana kupitia sekta tofauti.
Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeyazungumza, lakini pia ni kuendelea kuimarisha ushirikiano baina ya serikali zetu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, ili kuendeleza mashirikiano na ukaribu wetu. Kama tunavyojua, wenzetu wanaendelea kusaidia kwenye maeneo mbalimbali.
Naye balozi mdogo wa China Bwana Zhong Jishang amesema China imejipanga kutoa chanjo ili kusaidia kinga dhidi ya COVID-19 na kumhakikishia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa chanjo hizo ni salama kutokana na kupatikana kwa ruhusa ya kimatumizi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO.
The old one, of course, later on, when the Chinese side donated one big plant
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili ya Rais wa Zanzibar.
has been closed.